Wapi injili unayoihubiri? Huna adabu, huna nidhamu, kinywa kichafu, nabii tapeli, unadanganya wana wa Mungu. Eti muhudumu wako, kumbe ni malaya wako, kumbe huko nako huko ulevi na madawa umo umo.
Kula chuma hicho kimeze hata kama cha moto. Huna adabu, huna nidhamu, kinywa kichafu, nabii feki. Kula chuma hicho.
Kula chuma.
Mtumishi wa Mungu muongo, kula chuma hicho.
Meza, meza.
Nabii feki.
Wewe.
Kula chuma hicho.
Tapeli mkubwa.
Mtumishi wa Mungu muongo, kula chuma hicho.
Imeenda,
Imeenda, imeenda, imeenda, imeenda.
imeenda, Kwetu tunao manabii wanenao ukweli, wakinena ni Mungu amenena, wakiachilia upako tunapokea. Umetoka wapi we unachafua manabii? Ibilisi unaichafua utumishi. Dastani mtume Maboya amezaa wengi, injili yake ni safi. Injili isiyo na madoa lala, tunaisikia kwa Maboya. Wewe ni nani? Mungu wako ni yupi?
Prophet.
Ni nabii gani haujulikani? Eti mbona uko tofauti na mababa zetu? Injili yako na Moses Kulola hazifanani, injili yako na Mwingira hazifanani, injili yako na Mwakasege hazifanani, injili yako na Magembe hazifanani. Oh. Injili yako na Danieli Mugogo ni tofauti we. Mbona injili yako na Gwajima hazifanani? Baba yako nani? Mlima wako ni upi? Nabii feki.
Kula chuma hicho.
Unawalipa watu wadanganye miujiza, jambazi, tapeli, mpumbavu wa futi 12, nabii feki.
Kula chuma hicho.
Eti muhudumu wako, kumbe malaya wako, mulevi si kidogo, nabii kula chuma hicho.
Kula chuma hicho kimeze hata kama cha moto.
Cha moto.
Huna adabu, huna nidhamu, kinywa kichafu, Nabii feki.
Pumbavu. We.
Kula chuma hicho.
Chuma hicho.
Mtumishi wa Mungu muongo, kula chuma
Meza hata kama cha moto.
Nabii feki.
Wewe.
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Mtumishi wa Mungu muongo, kula chuma hicho.
Imeenda,
Imeenda, imeenda, imeenda, imeenda.
imeenda, Yesu mwanzilishi wetu alifanya miujiza. Baada ya mtu kupona usitende dhambi tena, maana kwa madhabahu unaweza ukapona kabisa, lakini muujiza unatunzwa na maisha ya wokovu. Wai wewe nabii, injili yako ni ya tofauti, ni mjanja mjanja, vimacho kama kima, unakaza sauti, can I prophesy? We msera naijua hiyo, hata wapiga debe wanayo.
Haya wakuwai.
No, no, no. Kijana mvivu uliyekimbia majukumu, umekuja kwa Mungu ili upate japo kidogo. Unadharau wakubwa, ushauriki kabisa. Kwenye kumbi za starehe nabii unaonekana,